Tundu Lissu sio mtu wa kawaida, na mimi sio mwanasiasa na silipwi kuyasema haya, lakini ndio nimepewa niseme na achaje kusema. Do you think naongea ili iweje? Naiambia Tanzania na viongozi, huyu mtu mwacheni, ana ajenda ya Mungu. Nabii yoyote Mungu aliyemuinuaga ni mtu ambaye ana address matters of nation, mambo ya kitaifa. Nionyeshe nabii hata mmoja ambaye alikuwa anadili na mtu mmoja aziyepese, hata mmoja nitajie nani kwenye Biblia? Kila nabii unayemwona kwenye Biblia alikuwa anadili na nini? Na taifa. So mtu mmoja mmoja kwenda kuhitaji msaada ni kwa sababu msaada upo. Nabii yoyote kazi yake ni kuaddress taifa. Kuna mtumishi wa Mungu ameongea kwa habari ya taifa hili na amesema huu ndio mwelekeo. Akipinga yakimpata shauri yake, akitii ni faida ya kwetu sote, si ndio? Si ndio? So Tundu Lissu sio mtu wa kawaida, na mimi sio mwanasiasa na silipwi kuyasema haya, lakini ndio nimepewa niseme na achaje kusema. Do you think naongea ili iweje? Naiambia Tanzania na viongozi, huyu mtu mwacheni, ana ajenda ya Mungu. Na mtu yoyote akisimama kinyume na Tundu Lissu, hasimami na Tundu Lissu, anasimama kinyume na nani? Na Mungu. Najua hapa kuna wana CCM, mtanisamehe, mimi naongea alichonipa Mungu. Kwa hiyo Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania ni mtu ambaye Mungu ameweka matumaini ndani yake kwa ajili ya Watanzania wengi. Mungu amenisemesha kwamba Tanzania inamhitaji Tundu Lissu kwenye nyakati hizi muhimu sana. Kwa nini? Kuna matumaini makubwa ya badiliko la kitaifa limewekwa ndani ya yule mtu. Na sio yeye anayefanya, ni Mungu anamtumia yeye. Kwa nini Mungu anamtumia yeye? Kwa sababu Mungu ameweka hiyo ajenda ndani yake. Kama ambavyo unaona mimi niko hapa, kwa nini usiwe wewe? Kuna watu wako hapa, Pastor Daudi bali ni mkubwa kuliko mimi, angeweza kuwa hapa mimi nikaketi kule nikamsikiliza, lakini Mungu ameniamini kwa majira haya. So haya ni majira yangu mimi. Majira yake yakifika na mimi nitaketi. So haya ni majira ya nani? Ya Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania. Sio kwa sababu tu za kisiasa. Kuna mabadiliko, nimesema kuna there is a quality, kuna quality ya kitaifa Mungu anaitaka kwenye ile taifa la Tanzania. So mtu ambaye Mungu amempa sauti na mamlaka na uwezo wa kuileta hilo tumaini ni nani? Ni Tundu Lissu. So kwa sababu Mungu ameshamsaidia, amemponya kwenye kifo, na unaona sasa hivi Mungu ameweka tena juu kwenye chama cha Chadema. Akitoka Chadema akienda CCM, bado hayo mambo ambayo Mungu amekusudia yatafanyika. Kwa hii kuambia sio issue ya kichama, hii ni issue ya Mungu na ajenda yake. Si ndio? Mtoto Tundu Lissu Chadema leo mpeleke CCM, yale Mungu aliyokusudia atayafanya. Sipigii debe Chadema, no. Nazungumzia kati ya Mungu na ajenda yake ndani ya mtu. Wote hapa tulipewa Magufuli, si mlimuona? Magufuli angekuwa Chadema, angekuwa mwingine? No, angekuwa Magufuli vile vile. Kwa sababu issue ile ya moyo alionao kutaka kuiona Tanzania mpya sio issue ya chama, ni issue ya Mungu anatazamaje watu wake. So Mungu anaamua kuwasaidia watu. Amen. So kuanzia leo ukiwa kwenye maombi yako, wewe kama utamchagua mama sawa, utamchagua mtu mwingine yote sawa, sikatai. Lakini kama ikitokea Tundu Lissu kuna nafasi yote ya uongozi anatakiwa kuwa na una uwezo wa kufanya jambo, fanya jambo. Kama huwezi kumpigia kura, muombee, kwa sababu ana ajenda ya Mungu nyuma yake. Na bahati mbaya zaidi, anaweza kawa hata yeye hajui kwa nini anafanya, kumbe ni pressure ya Mungu ndani yake inamfanya afanye. Je, wengine hawafai? Wanafaa kwa wakati wao. Ila ni wakati wa nini? Ni wakati wa Tundu Lissu. Kwa sababu gani? Anayo ajenda ya Mungu nyuma yake. Kama wakimsimamisha kuwa rais kwenye nchi ya Tanzania, niamini mimi, tutakuwa na Tanzania bora ambayo haijawahi kutokea. Sio kwa sababu Tundu Lissu ni mchapakazi mzuri, hapana, nielewe. Kwa sababu Mungu ameweka matumaini ya Watanzania wengi ndani yake. So kila atakachokigusa kitabarikiwa, kwa sababu ni Mungu yuko pamoja naye.
Biblia inasema mkono wa Mungu ulikuwa juu ya nani? Ya Yusufu. So mkono wa Mungu uko juu ya nani? Ya Tundu Lissu. Wewe unamwona Tundu Lissu anasimama pale anaongea tu, anaongea, unasema ni mtu wa kawaida. Heaven, yani Tundu Lissu akiwa na address issues, mbingu zinasikiliza na zinaangalia. So mtu yote anayepanga kinyume na uhai wa Tundu Lissu, Mungu anamwangalia, na kabla hajafanya tukio lolote Mungu lazima amrescue. Tuliomba sana hapa, nakumbuka hapa pale, na leo naongea nikiwa tena hapa. Tundu Lissu ni chaguo la Mungu kwenye nchi ya Tanzania kwa mwaka 2025 na kuendelea. Muda wake ni mfupi sana. Akiyatimiza hayo analala. So tumuombee Tundu Lissu kwenye maombi yetu ili Mungu aendelee kumpa afya njema na amwepushe na mabaya yote. Alafu lile lililo la Mungu liweze kutimia.